Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada CARRYMASTORY kaweza kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hii hapa hivi ni kutokana na ujumbe ambao mwanadada Zari aliweza jana kuandika. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba sasa hivi bwana hamna maelewano mazuri, si sasa hivi, ni kuanzia zamani sana kwamba CARRYMASTORY hana maelewano mazuri na Zarina Hassan, au sio?
Yeah, sana.
Ya Kari na Zari ni mafahali wawili ambao hawawezi wakakaa zizi moja.
Kweli.
Ni mboga ambazo haziwezi kupikika chungu kimoja.
Yaani ni maji na mafuta.
Ni maji na mafuta, ni maji na moto. Ni watu ambao kwa kweli hawapendani sana. Sasa jana Zari tuliweza kukusomea ujumbe fulani hivi aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule. Ilikuwa ni chap chap sana, au sio? Tukakuletea kama breaking news. Sasa ujumbe bwana CARRYMASTORY bado alikuwa hajaupata, ila amekuja kuupata leo.
Yeah, alikuwa hajaupata.
So kitu ambacho alikiandika Zari kwa wale ambao hawakuupata ule ujumbe wake jana, alikuwa anasema kwamba mlichobakiza ni kunichungulia na mafekero yenu. Mlichobakiza ni kunichungulia na mafekero yenu. Sasa mafekero tulishindwa kujua ni nini bwana.
Nini?
Akasema kwamba kwa sababu sina muda na upuzi wenu kutwa kunitukana. Chochote ninachoposti kwenye peji yangu ni kwa ajili ya mashabiki zangu. Tena wengi wenu mnaojifanya hamnipendi, ila mna mafekero kama yote na mmeweka notification on kabisa. Nikiposti tu mnakuwa wa kwanza kuona, yani kwa ufupi mnanifuatilia haswa kuliko hata mashabiki zangu wa nguvu. Nimeblock watu wengi sana ninaowajua katika maisha yangu. Vipi kuhusiana na wale maadui? Ni ujumbe ambao Diva na nani huyu Zari the Boss Lady aliweza kuandika jana kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Zari.
Nimesema Diva kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye pia tumemwongelea sana, kwa sababu ni ameweza kufanya tukio kubwa la kumnyima Mondi nafasi kwenye akaunti yake ya Instagram. So Zari the Boss Lady bwana, huu ndo ujumbe ambao jana aliweza kuandika, na kweli ilikuwa ni breaking news. Watu wengi wakaanza kujiuliza kwamba why ameweza kuandika hivi, lakini tukasema kwamba inawezekana Zari kaandika hivi kutokana na comment za watu zimekuwa ni nyingi sana kwenye page yake, wanamtukana kwamba wewe kwa nini hutaki kuungana na wakina Hamisa na Tanasha, wenzako wameungana, wasukume maisha, maisha endelee, wewe ndo unabaki kuchukia watu wakati wewe ndo ulikuwa unatakiwa uwe kama mke mkubwa, uwe mfano kwao. Manake wewe pia ndo usapoti muunganiko huo, uonekane pia wewe ni moja kati ya watu ambao wanapenda ushirikiano na wazazi wenzako manake, au sio?
Okay.
Lakini wewe umekuwa ni wa tofauti. Zari vipi bwana? Ukawa unamtukana tukana hapo na nini, msijui mzee umeshazeeka kigagura na nini. Lakini yote na yote ni kwamba Zari alikuwa anatazama na alikuwa hajibu mtu.
Yeah.
Lakini amekuja kuandika hiki kitu kwamba wale ambao mnanitukana ndo wao wao ambao mnaongoza kunifuatilia kuliko hata mashabiki zangu wa nguvu. So CARRYMASTORY amechukua huu ujumbe na kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweka neno. Kama tunavyofahamu kwamba Zari hawezi kufanya tukio pasipo CARRYMASTORY kuzungumza.
Yeah, atachelewa, lakini atakuja azungumzie baadaye kwa sababu atakuwa ashablokiwa na Zari, manake kupata taarifa za Zari inakuwa ni ngumu sana.
Yani atachelewa lakini atazungumza.
Kwa anachelewa kuzipata.
Anachelewa.
Hii kwa taarifa ya toka jana, lakini kaipata sasa hivi akabidi atie neno sasa kwa sababu ni wasimu hawa, yani hawapatani.
Kweli.
Unaona? Kwa inabidi aweke neno na yeye kwamba Zari hivi na hivi, Zari ameenda hivi kwa sababu hawapatani.
Kweli.
Toka Zari aingie live na kumtaja, nahisi ndo alimuongezea chachu kabisa ya kumchukia, yani hawapatani.
Kweli. Kweli. Sasa CARRYMASTORY kitu ambacho amekifanya ni kwamba amepost alafu na kusema kwamba nani anakufuatilia, nani anamfuatilia huyu Bitu Kinao jamani? Nani anamfuatilia huyu Bitu Kinao? Zari anajipostisha kuwa karibu na Diamond ili aendelee kutrendi. Yaani kuna mtu ana muda naye kwani? Kila siku anamshobokea Mondi alau aambulie kwamba kila siku anashoboka kwa Mondi alau anaambulia kukanwa tu.
Okay.
Akaweka vimoji fulani vya kujega zana. So anasema kwamba hamna mtu ambaye anamfuatilia Zari, hamna mtu ambaye anamfuatilia Bitu Kinao, anamuitaga Bitu Kinao, sijui kwa nini, lakini anasema kwamba hamna mtu ambaye anamfuatilia Bitu Kinao.
Anamfuatilia.
Kila siku anajipostisha kuwa karibu na Diamond ili aendelee, ili atrendi, lakini hakuna mtu ambaye ana muda naye, na anasema kwamba kila siku anamshobokea Mondi lakini anaambulia kukanwa tu.
Yeah. Anampotezea.
Sasa ni ujumbe ambao CARRYMASTORY kaweza kuandika moja kwa moja kabisa hapa hivi, unaonekana kabisa kwamba jamaa anamchukia kinoma.
Yaani hawapatani. Unajua Kari Kali huwa yani yeye Kali ndio maana hata kipindi kile aliweza kusema hivi, nani ambaye amemtukana Zari, nani amemtukana? Kwa sababu yeye anakuwa amtukani, lakini huwa sometime kwenye hizi caption kama hizi anachukua picha, anapost, anaongea maneno, alafu wanaomtukana sasa, kwa sababu Kali ashablokiwa, wanaomtukana wale mashabiki wengine ambao wanajitokeza kwa Zari kwa na comment, si nini nini, wewe umesha umri umeenda, si nini nini, imekwaje kwaje, si umri umeenda, wewe mwache. Wanakuwa wanamtukana Zari, ndio wanakuwa wanachukia, anachukua kama vile ndio wale wale wa udaku wanaomtukana nani, wanaomtukana Zari. Lakini wakina Kali ndio maana akija kusikia Zari amesema hivi, anakuta sio Kali kamtukana, labda sio Jay, sio Jay, sio nani waliomtukana, lakini ni wengine wamemtukana.
Kweli. Kweli. Kweli.
Unaona, Zari ndio maana anaamua kupanic, anakuja kutoa post au ana comment, anaandika caption ya kuwajibu.
Sema akiandika hivi labda caption za kunali unakuta wengi wanamlenga Carrymastory kwa sababu yeye ndo wanamuona kila siku anafanya nani.
Yeah.
Sio kama hapa hivi kwamba oh, Zari anajipostisha ili kuwa karibu na Diamond, maana hapo sana mtukana.
Yeah.
Zari kwamba anajipostisha picha, video nini ili aendelee kutrend awe karibu na Diamond, lakini mwisho wa siku anakanwa.
Ile endelee kutrend, anakanwa. Yeye ndo anachochea sasa.
Yeye ndo maana anachochea sasa uendelee kumtukana.
Kabisa. Yeah.
Unaona? Sasa hapa hivi naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba na mafekero yako niachieni huyu mtu wangu jamani, nampenda mno Zari. Kuna sasa kwamba nani alikwambia kwamba Zari anategemea mirathi ya Ivan? Pole sana. Hakuna Slay Queen anayemfaidi Mondi kama Zari.
Watu wana mambo. Cecilia huyu anajua ukweli wote
Anasema kwamba Zari hategemei zile mali za Ivan.
za yule mwanaume. Unajua kuna watu
Lakini ni Slay Queen ambaye anapiga pesa nyingi sana kwa Diamond.
naona kuna watu wengine wanaandika mambo ya ajabu yani. Mara Zari anamtaka tu Diamond akae naye, baadaye anamng'ang'ania Diamond akae naye, si baadaye Diamond akija Mungu akimuita achukue zile mali. Sasa watu jamani, mnafika hadi kule kote mambo ya mali. Nikasema watu wana mambo kweli.
Sasa huyu hapa anasema kwamba you have to understand her. Ni stress za lockdown jamani, hana kazi yoyote kwa sasa hivi. Sasa hivi yupo tu nyumbani, kazi kuposti na kusoma peji za udaku tu. Hata ile ofisi yake ya kupigia picha imefungwa. Wengine wako bize na kuposti kazi zao, yeye yuko bize kweli kweli kuposti vitu vya kijinga na kujitekenya aibu kwake. Eti anajiita boss lady. Wow.
Kwamba lakini mbona imefungwa ndio ya kupigia picha.
Eti ile ofisi yake ya kupigia picha, yani ofisi yake ya kufanyia kazi.
Lakini mbona vile huwa tunamwona anakuwa yupo ofisini, anaenda kazini, unamwona yuko ofisini, anashauri kwamba leo ni Jumatatu tumeanza majukumu, tuendeni kazini hivyo na vile.
Anaenda kazini.
Mimi naamini kuna kazi ambazo anazifanya hata kama ile college imefungwa, lakini kuna kazi nyingine anazozifanya za kiofisi zaidi.
Kweli.
Unajua yeye yule ni mtu mkubwa bana, yule ni mfanyabiashara mkubwa.
Sasa eti anasema eti sasa hivi hana kazi yoyote, kazi yake ni kukaa tu nyumbani, kunyosha miguu na kusoma peji za udaku.
Okay. Kwamba watu wanafuatilia maisha ya watu.
Watu ni noma.
Yaani watu hawalali. Yaani mtu anaamka na wewe. Anaamka mtu akishiwa bando anaanza kuwaza nitatoa wapi, nitatoa hela ya bando, nitatoa hela ya bando. Nchi zetu ambazo zimeendelea, nchi nyingine ambazo zimeendelea wanatumia ma wifi, unakuwa unafika tu una connect wifi unakuwa una fresh, lakini sisi hapa Tanzania bado tunakuwa tunaunga, kila mtu anajitegemea yeye mwenyewe. Kwa hiyo ukikosa bando ndio umekwenda hivyo.
Hivi hapa Tanzania vipi kungekuwa na free wifi?
Ingekuwa fresh sana. Ndio maana ila ingekuwa ni hatari sana.
Yaani udaku sasa ndio ingekuwa moto.
Yaani mtu ni kwa nini analilia kuwa na smartphone? Yaani anapata kupata Android phone au apate nanili hata iPhone hivyo. Yaani mtu yani nikipata simu kwa sababu ni free wifi. Siku hizi naona kidogo naboresha, ukienda kwa baadhi ya mahoteli au kuna baadhi ya mahoteli mtu anakuta amekaa kama pembeni pale, kumbe anacheza pale, ana download muziki na kwa sababu ni free wifi, ukishafika pale wote wanatumia. Mtu anakuta yuko pale kubiza na kumbe anaangalia mamovie, anaangalia kwa kutumia wifi za watu. Kwa siku hizi kuna magari yana free wifi, kuna manini. Kwa siku hizi kidogo wanaenda wanaboresha.
Mambo yana develop.
Huenda one day itakuja iwepo ni free wifi nchi nzima. Unajua jinsi ya kulipia, una connect, mnalipia hata kwa miezi.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.